Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, nami niungane na Watanzania wote kuipongeza klabu yetu ya Yanga da Africa. Hakika Da Young Africa inaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, na niwapongeze sana kwa matokeo ya jana. Tunawaombea sana kwa mchezo wa marudio kule Afrika Kusini, mshinde kwa magoli mengi. Watanzania tuna hamu ya kuona Tanzania ikiingia kwenye mashindano haya kwenye ngazi ya fainali. Lakini pia nipongeze klabu ya Simba kwa hatua waliofikia. Tunaamini wamejifunza na wameona kutoka klabu jirani na hatua waliofikia, na kwa hiyo msimu ujao tunaamini vilabu vyetu viwili au zaidi vitafanya vizuri sana. Mheshimiwa Spika, sasa nirudi kwenye swali la msingi linalohusu ushirika. Ni kweli kwamba ushirika una malengo mazuri sana kwa wakulima, si tu kwa wakulima bali kwenye vikundi vilivyoamua kukaa pamoja. Ushirika kwa mazao yetu nchini unatazamiwa na unatarajiwa kuwakusanya wakulima wa mazao haya pamoja ili kuwaongezea nguvu ya kupata maelekezo bora ya namna kulilima zao lenyewe, lakini pia namna ya uhifadhi, elimu ya jumla ya zao hili, lakini pia kuwapa nguvu ya pamoja ya kutafuta masoko. Tunakiri kwamba tunazo changamoto kwenye ushirika kutokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana kuongoza ushirika kufanya mambo tofauti na misingi ya ushirika ulivyo. Na kwa bahati nzuri, siku tatu zilizopita Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, alitumia muda mrefu sana kueleza faida na umuhimu wa ushirika na kwamba ushirika hauepukiki katika kuleta maendeleo ya mkulima na mazao haya. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yanaleta udhaifu kwenye zao hili, kwenye ushirika, ni pale viongozi wanapoona kwamba hiyo kwao ni fursa ya kupata kipato kupitia uongozi wao kwenye ushirika. Hiyo ni kasoro na tutaendelea kuisimamia. Tumeshuhudia viongozi wasiokuwa waadilifu kuweka makato mengi sana kwenye ushirika na kupunguza mapato ya mkulima. Tumeyaona hayo kwenye zao la korosho ambako tulikuwa na makato zaidi ya 25 na tuliyapunguza akabaki matano, na inawezekana na ndio yanayoendelea. Kwenye zao la kahawa lenyewe kulikuwa na makato 47, tumeyapunguza, tumefika na makato 5 mpaka 6, yale ya msingi tu, na kumwezesha mkulima kupata fedha nyingi sana. Lakini ushirika huu pamoja na changamoto hizo ambazo serikali tunaendelea kuzifuatilia na kuzitatua, imeleta mafanikio pia ya kupanda kwa bei kwa mazao. Kwa mfano zao la la kahawa, nitoe mfano wa mkoani Kagera ambako zao hili wakulima wake wengi walikuwa wanaamua kulipeleka nchini Uganda kwa gharama kubwa tu, kwa sababu tu ya kero walizoziona. Lakini baada ya serikali kuingilia kati na kutatua changamoto hizi, leo wanauza kutoka 1200 ya awali tumeenda mpaka 1800 mpaka 2000 kwa sasa, na kupitia usimamizi wa ushirika. Hii ina maana kwamba ushirika unaweza kuongeza nguvu ya wakulima kupata soko zuri badala ya kuruhusu mnunuzi mmoja mmoja kwenda kwa mkulima nyumbani kwake na kumshawishi kununua kwa bei ambayo yeye anadhani inafaa. Wakati mwingine anauza bei ndogo sana kuliko hata ile iliyokuwa inauzwa. Hata hivyo, tunaendelea kuangalia mifumo mizuri zaidi ya kuuza mazao yetu chini ya ushirika. Ushirika pia unaweza ukatoa kibali kwa watu wenye kahawa nyingi, waliolima kahawa nyingi. Kama soko linakuwa lina mwelekeo mzuri, tunaweza kuruhusu. Lakini nataka niwaahidi Mheshimiwa Spika, nimwahidi Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge ambao pia tunalima mazao yale makubwa yenye ushirika kwamba tunaendelea kufanya mapitio Tunaendelea kusimamia kamilifu ushirika ili ulete manufaa